Kwingineko, unapotaka kutazama mambo ambayo serikali ya Jubilee inafikiria yametekelezwa kikamilifu, hutahangaika kutafuta afisi mbalimbali, kwani imezindua rasmi tovuti ya kuwahamasisha Wakenya kuhusu hilo. Serikali ya sasa imejigamba kuhusu miradi kadhaa, huku wadadisi wa kisiasa wakidhania kuwa huenda tovuti hiyo itakuwa chombo cha kampeni. Mark Namaswa anatupa hoja kamili.
Eneo la ukumbi wa KICC likifanyika jukwaa la Rais Uhuru Kenyatta kutetea utendakazi wa serikali ya Jubilee wa miaka 4. Kupitia uzinduzi wa tovuti www.delivery.go.ke, Wakenya waweza kudadisi ni miradi ipi serikali ya Jubilee imetimiza tangu ichukue hatamu miaka 4 iliyopita.
We made available, because we have nothing to hide, to the people of the Republic the achievements that this government has managed to achieve in the 4 years that the people of Kenya have given us an opportunity to lead.
But what is happening now is that the Kenyan public are asking, community aside, where you come from aside, we want to know what is in it for us? What have you done?
Miradi inayojivunia serikali ya Jubilee ni kama reli ya kisasa, barabara, umeme na sekta kama za elimu na viwanda, japo maswali yapo ikiwa ni swala la uhusiano bora au kazi ya uhakika.
When I hear about Matiang'i, yes, he has brought discipline in academia world, but what is he doing about revolutionary, changing our universities into the universities that can produce, can create, and we can be able to make our own cars other than importing old trains from China.
For a very long time, we focused on university education, which is very good. But in the process, we created managers, but we had nobody to do the real work.
Rais pia alijitetea kuhusu bei ya posho inayowatatiza Wakenya wengi.
It was when we came in that actually the price for the first time came down to around 100 shillings or just slightly below. Right now, my friend, the reason the prices have also gone up to 150 is because as a country we are experiencing severe drought.
Aidha, swala tata la fedha mashinani liligusiwa.
They execute those functions that the Constitution decided should be executed by the county government. But the pot is the same. If the national government did not collect those revenues, those revenues wouldn't be available for the county government to spend.
Ladies and gentlemen, there's an experience.
Uzinduzi wa tovuti hiyo umefanyika wakati nchi ikijongelea maadhimisho ya leba, mchujo wa vyama na uchaguzi mkuu, ambapo utendakazi wa serikali ya Jubilee utawekwa kwenye ratili. Mark Namaswa, KTN Leo.